Vile wazee wa Yanga walivyoweka kikao siku ya juzi kumtetea Haji Manara kutokana na tukio ambalo limemtokea la kufungiwa kujihusisha na soka, asijihusishe na soka ndani ya miaka 2, lakini pia faini ya milioni 20. Ninaye mzee wa Simba hapa. Mzee wangu, shikamoo bwana.
Marhaba bwana.
Mambo anasema?
Mambo ni mazuri kabisa.
Naona bashasha la usajili linaonekana.
Nimeliona bashasha la usajili. Labda tu nianze kujitambulisha kwa jina. Mimi naitwa Mr. Malunda au aka mzee wa Simba.
Mzee wa Simba.
Kigamboni. Cheo changu kwa Kigamboni mimi ni katibu wa tawi wa Simba moja. Sasa kuna kero ambazo zimejitokeza badala ya hii hukumu ya Haji Manara kutoka TFF. Hii hali kiukweli sisi kama wana Simba au mimi kama wana Simba au kiongozi wa Simba sijapendezewa kauli za wazee wa Yanga.
Wazee wenzako.
Wazee wenzangu jana walikaa, sijaelewa kwa kweli, kwa sababu mpira una taratibu zake na kuna kanuni zake. Kama kuna kanuni inabidi tuzifuate kanuni. Wazee wa Yanga ambao nilichowashangaa jana, wale wazee baada ya kuweka kikao chao walianza kuyatamka maneno ambayo yale hayatamka Manara hapo nyuma kwamba ndani ya Yanga, haya ndio nanukuu. Manara alikuwa anasemaje? Ndani ya Yanga kuna wazee hawa wawili tu wenye akili timamu.
Ndani ya Yanga.
Ndani ya Yanga.
Wazee
wawili tu, baba yake Manara na mzee Kikwete.
Manara.
Basi huyo ndio Manara.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka juzi hiyo.
Kipindi
Kipindi yuko Simba. Sasa jana wale wale wazee ambao wanatukana kwa wanaambia wanazo, jana Manara wanaunda kamati na wanaandika barua ya kwenda kwa mama.
Kwa utakosema wale wazee wa Yanga vipi wale?
Nao wanazo ndio yale yale aliyosema Manara. Yale aliyosema Manara. Kiukweli wale watu ambao wenye chembe chembe za Yanga basi wana matatizo kama alivyosema Manara. Hii halina ubishi. Sasa kama ni kweli wao wana akili timamu basi waandamane, watu wapigwe vichwa.
Sasa huoni kama wazee walikuwa wanamtetea muhamasishaji wao, msemaji wao wa klabu ya Yanga? Huoni kama walikuwa wanamtetea mradi aweze kufunguliwa ama kupunguziwa adhabu?
Ya, sawa kwa wanamtetea, lakini je, wanajua taratibu za soka? Soka ina taratibu zake na kuna kanuni zake. Kama we ni mwanafamilia ya soka, inabidi ukubali na matokeo ya soka. Kwanza walikuwa wapi? Walikuwa wapi hapo nyuma? Kwa sababu kuna watu wengi sana wamehukumiwa kama yeye. Sawa, akiwepo mbwana yule kocha wa Mbeya Kwanza amepigwa miaka 5. Sawa, watu walikaa kimya. Sawa bwana, tukirudi hapo nyuma kuna kiongozi wa Mbeya amepigwa miaka 10. Kuna yule kiongozi wa biashara amepigwa maisha kabisa, asihusishe na mpira. Kama hiyo haitoshi, Malinzi kapigwa miaka 10. Hawa wazee wa Yanga alikuwa wapi? Leo Manara sawa anapigwa miaka 2 na 20,000, wanaziona nyingi sana.
20 milioni 20.
Milioni 20, milioni 20. Hizi sio nyingi kutokana na nini? Maneno ya Manara ni magumu kwenye mpira, hayastahili kuongelewa. Anaharibu taasisi ya mpira.
Manara.
Manara tuweze tukamvumilia. Na wazee wajue kama huyu mtu ambaye walikuwa wanamtetea leo hii, kipindi cha nyuma huyu mzee aliwatukana sana akiwa Simba. Hili ndio linalishangaza kwa leo sasa. Linanishangaza sana.
Kwa hiyo utakosema wazee wa Simba mmeumia.
Si wazee wa Simba bwana, tumeumia sana.
Baada ya wazee wa Yanga kumtetea Manara.
Kwa sababu hawajitambui wanaongea nini. Wangekuwa wanaelewa mpira, maana ya mpira ni nini, wasingekaa jana wakaweka vikao wakaanza kumwongelea Manara. Sawa, wangesema tuache taratibu zifuatwe, kwa sababu Manara ameambiwa kuna nafasi ya kukata rufaa. Sasa kama una nafasi ya kukata rufaa, nenda kakate rufaa. Kelele za nini? Unataka kuandamana uende wapi? Mama na mambo mengi, huwezi ukatoka ukapanga taratibu nataka aende kwa mama. Mama na mambo mengi ya kufanya. Na mpira una taratibu zake, na kila taasisi ina kuna protocol. Sawa? Mpira wa miguu kuna waziri wa ile wizara, si ndio? Alafu kuna baraza. Sawa, kuna bodi. Bwana, kuna taasisi. Hizi taasisi lazima ziheshimiwe. Kila mmoja aheshimu kwenye taasisi yake. Haiwezekani Manara leo aitukane taasisi ya TFF.
Amefanya kosa kabisa. Alafu yeye ni mwanafamilia ya soka. Sasa hao wazee sasa wakae tena chini, wamkalishe Manara, wamuulize Manara tatizo ni nini? Sio kwamba waandamane, wakiandamana watakuwa wamevuruga taasisi ya mpira. Huo ni ukweli.
Sasa uone kwamba kosa ambalo limemfanya Manara akafungiwa miaka 2 na faini ya milioni 20, hii ni kosa ambayo watu wanasema sasa mbona kama hawa wote wawili, yani nazungumzia rais wa shirikisho na Manara, wote walikuwa na makosa kwa sababu walizozana wote pale Arusha kwenye fainali ya FA Cup dhidi ya Coastal Union na Yanga.
Mheshimiwa mwandishi wa habari, labda tu nikuulize kitu. Kuna mambo mawili hapa duniani nataka yaheshimiwe. Kwanza, ukiwa na uongozi au ukiwa rais kwenye taasisi yoyote ile, hicho cheo kinachoitwa rais lazima kiheshimiwe. Sawa? Hii taasisi ya urais, kwanza neno rais lazima huyu mtu aheshimiwe. Yule ambaye kwa anagombana naye rais wa taasisi, wewe lazima utajishusha, hata kama amekuonyesha kidole, inabidi jishushe. Manara akaonekana yeye mbabe, anamuona yeye ni mdogo kwa sababu si size yake, hata sijamuelewa. Yule ni mtu mzima kweli kama baba yake yule, ila alichokifanya Manara hakuna aliyofurahiwa. Kwenye taasisi ya mpira wa miguu, hasa wale wapenda soka, kwa kitendo alichokifanya Manara kule Arusha, hakuna aliyokubaliana nacho. Alivuruga, alitukana mbele ya viongozi, mbele ya viongozi. Kulikuwa na waziri pale. Kulikuwa na waziri wa mambo ya waziri Dr. waziri wa afya alikuwepo pa Umi.
Umi.
Sawa? Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Kwa maana uongozi mzima wa serikali ulikamilika ndani ya Arusha siku ya fainali. Manara ndivyo akafanya vituko kama vile, hawezi akavumiliwa. Na alienda kumshtaki, hajamshtaki Zakaria. Taasisi ndio imemshtaki. Taasisi ndio imemshtaki. Kama amemshtaki taasisi, inabidi taasisi ifuate mkondo wake. Sawa sawa, leo unaenda ukamtusi rais, jamhuri inakushtaki. Kama itakushtaki jamhuri, lazima utapelekwa mahakamani, na ukipelekwa mahakamani, sawa, hukumu lazima tuiachie mahakama ifanye kazi yake. Sasa TFF wana taratibu zake bwana. Taratibu ya TFF wana kamati ya nidhamu. Ukivunja nidhamu ndani ya soka lazima utapelekwa. Na taratibu zipo, zile ni kanuni za TFF tumezipanga wenyewe sisi wenye familia ya soka. Nikiwepo na mimi mwana soka, napenda soka. Sawa bwana, tunavyochagua viongozi wetu kwenda kupiga kula kwenye mkutano mkuu wa TFF, ina maana sisi tumewapeleka. Sawa, mimi ni kiongozi. Kama kiongozi lazima niumie. Swala ambalo alifanya Manara sio zuri, na swala ambalo alifanya wazee inabidi wajitathmini upya tena.
Kuna baadhi ya wadau wa soka lakini pia na mashabiki wa Yanga wanasema kwamba huu uongozi wa rais wa TFF, uongozi wake tokea aingie wamefungiwa watu wengi sana, tofauti na viongozi vyote ambao walipita, wakina Tenga, wakina Malinzi, wakina nani waliopita huko nyuma, wakina Kibadeni, wakina nani, hakuna rais ambaye wa shirikisho ambaye alifungia kama hivi anavyofanya Wallace Karia. Na wapo ambao wanasema kwamba hataki kusemwa, yani ukimsema tu unakula nyundo.
Haya yanaongelewa ni chuki binafsi. Kwa sababu labda tu nikwambie kitu kimoja. Taratibu zikifuatwa, sheria zikifuatwa, kila mmoja atazilalamika. Sheria ndizo tumezipanga sisi wenyewe. Hizi sheria sisi tumezipanga. Kama mtu amevunja kanuni au amevunja sheria, lazima ahukumiwe. Sasa kama amevunja sheria, kuhukumiwa na hukumiwa kwa taratibu kutokana na nini? Na taratibu ambazo mmekubaliana. Sasa kwa mara hii taratibu ambazo zilizokuwepo mpaka sasa hivi soka linaenda vizuri. Enzi ya kina Malinzi waliboronga mpaka watu wakawekwa ndani. Leo tunaona taratibu zinafuatwa. Sawa? Hivi isije kwamba kila anayependa Yanga, sawa, anayetoka Yanga akifungiwa watu wanaandamana. Sawa? Alifungiwa hapa makamu wa rais wa Yanga. Sawa? Mwakelebela. Akakiri nini kile alichokifanya? Alivyokiri akasemehewa. Sasa isiwe kila mwana Yanga akifungiwa anaonekana anaonewa. Lakini mtu akifungiwa kutoka Mbeya Kwanza, kutoka prison, kutoka biashara, kutoka Coast, hao wako sawa kuhukumiwa. Lakini hukumu ikienda kwa Yanga tu, wao wazee lazima wakae na kuandamana. Hapa kuna nini? Wasituletee mambo ya ubaguzi. Sawa? Asijifanye mtoto wa mjini.
Sawa? Shafi Dauda juzi kafungiwa miaka 5 na milioni 6. Watu hawajasema walikuwa wapi? Waje waseme leo Manara kafungiwa. Manara nani kwenye nchi hii? Mwacha apigwe kamba tena, wamempungizia ndogo tena, wamemfungia miaka 2 ni midogo sana. Mimi nitaka apigwe kama miaka 10 hivi.
Miaka 10
Miaka 10 ile ingetosha kabisa. Manara mtu anatuharibia mpira wetu bwana. Manara si mtu mzuri kwenye mpira. Manara kwenye mpira amechafua soka la Tanzania kwa kuongeaongea ovyo. Sasa leo kapigwa pini. Kapigwa ile pini, sasa akaongea na mama nyumbani. Mambo ya soka wachaone mpira wao. Ule umbea upeleke wapi? Upande wa Yanga.
mpira si utapoa? Yes, mtu wa kuamshaamsha mashabiki.
Manara anacheza namba ngapi? Kuamsha mashabiki, hata mimi naweza kuamsha. Hamna siweza kuamsha. Sawa? Leo tunayo Ahmed Ally, tunao kina Nugaz. Sawa? Wale wote wanaweza kuamsha. Akina Kitenge kwenye Simba Day, Yanga Day, wapo watu wanaamsha. Sio tu lazima Manara. Manara nani? Sheria ifuate mkondo wake. Kubali ulichopigwa. Sawa? Kama milioni 20 toa, miaka 2 kubali. Na umepewa, kuna option mbili. Kata rufaa, usipige kelele. Kelele za nini? Sio kama anafungia mtu wa Yanga watu wanapiga kelele. Mtu wa Yanga anapiga kelele. Kelele za nini sasa? Manara nani? Mwache afungiwe tu. Hii kawaida tu.
Okay, kwa hiyo neno lako mzee wa Simba ni lipi hasa kuhusiana na tukio hili ambalo limemkuta Manara na wazee wa Yanga pia ambao waliokifanya?
Yaani walichokifanya wazee wa Yanga, yaani wametuletea mambo ya aibu. Waondoe Yanga. Tuache usimba na Yanga. Usimba na uyanga unatufanya watu wa soka watu wapotee kwenye mpira. Wache sheria za soka zifuatwe. Nawaambia wazee wa Yanga, fanyeni taratibu zenu, fateni taratibu za kisoka, msifuate taratibu za Yanga. Sasa ukimsema mtu mmoja leo tunaweza tukamjaji Shafi Dauda kapigwa miaka 5, watu wa Yanga waliandamana, hamna aliyokaa kikao, hamna aliyokaa kamati, ila alikaa akafikiria kitu alichokifanya. Tena alifanya swala la nini? Notice tu ameandika ndani ya mtandao, kaonekana amefanya kosa na amekiri kama kosa amelifanya, amekubali makosa, akaambiwa kuna option mbili, option hizi mbili, kata rufaa, peleka taarifa zako, watu watazisikiliza. Sawa. Sasa nawaambia wazee waache siasa. Mpira wa siasa tumechoka nao kwa sasa. Wazee wa Yanga, achaneni siasa, tunaenda kwenye mpira.
Simba tuseme kwamba wanasema kwamba mnataka kulipunguza nguvu tamasha ambalo linafanyika tarehe 6. Nazungumzia tu watu wanajiandaa na wiki ya mwananchi na Manara watu wamemzoea kwamba ndio anakuwa MC wa shughuli. Kwa hiyo mnataka kupunguza ile nguvu ili mradi wiki ya mwananchi ije idolole, afu ile Simba Day ije ifane kweli kweli. Kwa hiyo ni mitego ambao Manara anakuambia ameshagundua tayari.
Labda tu niseme kwamba Manara hata asipokuwepo, siku ya wananchi itakuwepo tu na itafana. Watu wapo, tulikuwa na watu hapa kabla yake yeye. Hii nchi ilikuwa na watu wengi sana kuliko yeye. Sawa? Sasa kama wanatamani kwamba eti siku ya mwananchi ifane, kwani Manara hakujua kama tarehe 6 kutakuwa na siku ya mwananchi? Mpaka kaita maneno machafu kwenye fainali ya CAF FA. Alilijua, lakini alijua kwamba atasemehewa. Sasa kwa uongozi huu tunafata taratibu. Hatuangalii sura, hatuangalii umetoka ukoo gani, hatuangalii umetoka kwenye mji gani, tunaangalia nini umefanya, na kama umefanya kosa watu watakuadhibu tu. Sawa? Kufana isifana. Yaani leo hii wanaonekana siku ya wananchi sasa wanaamua kuipenda. Sio kwa wanaibeza. Wako wanaibeza. Sisi tuna hii kama Simba hawezi kutufikia. Yaani nasema kwamba Simba na Yanga, Simba na Yanga. Yaani Yanga kama mbingu na ardhi. Watukute sisi. Wao wako kwenye ardhi, sisi tuko mbinguni. Simba na Yanga, yani Yanga kufananisha na Simba kama mbingu na ardhi. Wakiwa wanajua kuanzia leo wajue kwamba mbingu na ardhi ndo uachanishaji wa Simba na Yanga. Wajitahidi watapojitahidi. Hata kama Manara angewepo, huwezi wakafanisha kama Simba Day na siku ya wananchi, ni vitu vitu tofauti. Hili linaeleweka, halina ubishi
Simba na Yanga ni kama mbingu na ardhi.
na ardhi.